Karibu sana kwenye Sports Update ya Ink Media. Karibu sana mwanamichezo mwenzangu, ni kualike popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Karibu tuwe sote tuzungumze ya kimichezo ambayo iliyojiri siku hii leo, ikiwa ni Januari 5 ya mwaka 2024. Mimi naitwa Mpekuzi.com, hii ni Ink Media na hii ni Sports Update ya Ink Media. Kazi yangu ni moja, kukusogezea habari za asubuhi hii ya leo, ikiwa ni kesi ya kiungo mshambuliaji wa klabu ya Wekundu Msimbazi Simba Chota Clatous Chama kuendelea kusakata huko na huku na kule. Taarifa ya mwisho, uongozi wa Simba walisema kwamba kamati ya nidhamu itakuja kuleta adhabu ile ambayo aliyokabidhiwa ama aliyopewa Chota Clatous Chama, lakini hilo limekuwa ni kama vile swala lililoweza kuota mbawa, lakini mpaka hivi sasa uongozi wa Simba hawajatoa lolote lile. Nini tathmini ya kesi hiyo ama adhabu walioweza kumpatia kiungo mshambuliaji wa klabu hiyo ya Simba? Lakini ukumbuke kwamba siku za hivi karibuni kiungo mwenyewe Chota Clatous Chama pia alikili na kusema kwamba anaomba radhi kile ambacho alichoweza kukifanya ama yale ambayo yaliyoweza kutokea. Amesema kwamba hiyo inategemea na hali ya siku hiyo alikuwa katika hali gani, lakini pia aliweza kuomba msamaha kwenye kuposti kwenye ukurasa wake wa Twitter, na huku akisema kwamba yaliyopita si ndwele, hacha tugange yajayo, lakini pia naomba msamaha kwa yule ambaye niliyeweza kumkosea na kufahamu kosa ambalo binafsi nililoweza kulifanya. Pia aliweza kuomba radhi mashabiki wa Simba kile ambacho kilichoweza kutokea na sintofahamu inayoendelea kwa hivi sasa. Uongozi wa Simba baada ya kukaa kimya muda mrefu kuto kutoa tathmini ama ile adhabu ya Chota Clatous Chama, kile ambacho alichokifanya na kile ambacho kilichokuwa kimeweza kumtuhumu kwa kutokuwa na nidhamu iliyokuwa bora zaidi na kuleta dharau kwa kocha wa viungo wa klabu hiyo ya Simba. Taarifa zikieleza kuhusiana na kesi hiyo ya Chota Clatous Chama kwamba ameshaweza kusamehewa kwa sababu ye mwenyewe binafsi aliweza kukili hilo kosa na uongozi wa Simba umeweza kulipokea kosa lake, lakini mpaka hivi sasa Chota Clatous Chama yuko kule nchini Zambia, kwani wao wakijiandaa kuelekea mchezo ya AFCON 2024. Uongozi wa Simba umechukua sheria mkononi kwa kusema kwamba kijana yale ambayo aliyoweza kuyakosea sasa tumekili na kuweza kumsamehe kwa sababu mwenyewe binafsi aliweza kukili kosa lake, na kama uongozi wa Simba unaofuata weledi na taratibu za kiuongozi tumeliweza kulipokea hilo na Chota Clatous Chama tumeweza kumsamehe, lakini hili litaweza kuwa onyo kwa wachezaji wengine. Mchezaji ambaye atakayekiuka kuleta nidhamu isiyokuwa bora zaidi, basi uongozi wa Simba hautasita kuleta adhabu ama kumpeleka katika kamati hiyo ya nidhamu ya klabu hiyo ya Simba. Tumekili hilo kumsamehe Chota Clatous Chama kwa sababu binafsi aliweza kukili kosa lake, lakini pia hili litaenda onyo kwa wachezaji wote wa klabu ya Simba, iwe Simba ya wanaume wakubwa na au Simba ya vijana au Simba ya wanawake. Mchezaji atakayeleta nidhamu isiyokuwa nzuri zaidi, basi uongozi wa klabu ya Simba hautasita kuja kuleta adhabu kwa mchezaji huyo. Hatuna imani na mchezaji yoyote, hata kama mchezaji akiwa mkubwa vipi kwenye klabu ya Simba, na hata kama mchezaji akiwa na malengo makubwa kweli kweli au akiwa na fan base kubwa nje ya mashabiki ama nje ya klabu ya Simba, hilo uongozi wa Simba hautasita kuja kuleta adhabu kwa mchezaji huyo. Wachezaji wote wa klabu ya Simba wanachotakiwa kukifahamu kwenye klabu ya Simba siku zote wafahamu ya kwamba klabu ni kubwa kuliko mchezaji. Taasisi kwanza, mchezaji anafata.
Taasisi ya klabu ya Simba inafata utaratibu wa kisheria pamoja na katiba ya klabu ya Simba, nini ambacho inachokihitaji kufanyika kwa mchezaji ambaye atakayekiuka au atakayeenda tofauti na nidhamu katika klabu hiyo ya Simba. Simba ni kwanza, mchezaji anafata. Hili liende kuwa fundisho kwa wachezaji wengine. Mchezaji hatakiwi kujiona yeye muhimu kwenye klabu ya Simba. Simba sio klabu ya ujanja ujanja, Simba sio klabu ya wahuni. Hilo ni tamko la uongozi wa klabu ya Simba baada ya kuweza kutoa tathmini na msamaha kwa mchezaji huyo wa klabu ya Simba, kwani hata yeye binafsi aliweza kukiri kwa maana kwamba anahitaji kusamehewa kile ambacho kilichoweza kutokea kwa siku za hivi karibuni. Simba hii leo wataingia dimbani kucheza mchezo wao kwenye michuano hiyo ya Kombe la Mapinduzi, ambapo Simba michezo miwili waliweza kupata ushindi katika timu hizo mbili zote ambazo walizoweza kukutana nazo. Simba alipata matokeo dhidi ya JKU hapa visiwani Zanzibar, lakini pia Simba aliweza kupata matokeo dhidi ya Singida Fountain Gate hapa hapa visiwani Zanzibar. Hii leo Simba ataingia dimbani majira ya saa 2:15 usiku kwenda kuitupa karata yake ya mwisho katika michuano hii ya Kombe la Mapinduzi, hatua hii ya mzunguko ama ni hatua ya makundi. Simba wao wamejiimarisha vizuri zaidi, na huku na kule zipo taarifa zikielezwa kuhusiana na ujio wa kiungo mshambuliaji wa klabu ya Simba Aubin Kramo kurejea kwenye kikosi hiko cha Simba, na zipo taarifa zikieleza Aubin Kramo hii leo ataanza kwenye mchezo huo wa leo, kwani jana aliweza kufanyiwa utafiti na kutazamwa kile ambacho walichoweza kufanyiwa operation kule nchini Tunisia. Madaktari wa klabu ya Simba wameweza kusema kwamba kwa hivi sasa Aubin Kramo yuko fiti na ataendelea kufanya ama kuubonda mpira kwa siku hii ya leo. Ripoti za madaktari zimeeleza kuhusiana na hali ya mgonjwa wao Aubin Kramo baada ya kurejea nchini Tanzania kutokea kule nchini Tunisia baada ya kwenda kufanyiwa operation ya goti. Madaktari wa klabu ya Simba wamesema kwamba kwa hivi sasa Aubin Kramo ameshapona na yuko tayari kufata vile ambavyo mwalimu ama kocha Abdulhaki Benchika anachokihitaji kukipata kwa mchezaji huyo. Aubin Kramo ye mwenyewe jana aliweza kufanya mazoezi huku akiwa na wachezaji wenzake, lakini kabla ya kwenda kujiunga kufanya mazoezi na wachezaji wenzake, madaktari wa klabu hiyo ya Simba waliweza kumwamuru Aubin Kramo aweze kuzunguka uwanja mzima wa mazoezi huku wakimtathmini mikimbio yake, kwani aliweza kufanyiwa operation ya goti. Madaktari wameweza kuridhishwa kutokana na ubora ambao aliyokuwa ameuonyesha katika uwanja wa mazoezi. Hapa na kule ni swala tu la muda, kocha Abdulhaki Benchika kama taamua kwenda kumwanzisha kwenye kikosi cha kwanza hii leo, ambapo Simba wataenda kuitupa karata yake dhidi ya APR, kwani kocha Abdulhaki Benchika alisikika na kusema kwamba ni miongoni mwa wachezaji ambapo mimi na wahusudu, ni miongoni mwa wachezaji ambao mimi binafsi nao wahitaji wenye kariba ya Aubin Kramo. Leo Simba wataitupa karata yao kwenye mchezo huu wa Kombe la Mapinduzi. Tusubiri na tungoje kuona, kwani mashabiki wa klabu ya Simba wengi walikuwa na matamanio makubwa kwelikweli kuja kumuona Aubin Kramo kwenye mchezo huu wa leo. Hii ni Ink Media, popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka Tanzania, unaweza kutufollow kupitia Facebook, Twitter na Instagram. Tunapatikana kupitia Ink Media TZ. Mimi naitwa Mpekuzi.com. Tufollow kupitia Facebook, Twitter na Instagram, pamoja na kutembelea kwenye website yetu www.inkmedia.co.tz, ama unaweza ukasubscribe pale kwenye YouTube channel yetu ili kuwa kwanza kuweza kupata update mbalimbali ama notification zote zinazoingia kwenye simu yako. Hii ni Sports Update ya Ink Media. Mimi naitwa Mpekuzi.com.